Nimeambiwa kuna namna ya kuzungumza ukiwa pahali patakatifu, si ndio? Tushazoea kama jie.
Huko hamna hiyo kama chie huko. Huko unapiga injili. But one day, one day, you never know.
Amen.
Mungu sinajua yapangiwi.
Ndio.
Yeye ndo ametuweka mjini.
Ndio.
Kwa siku akisema sasa Bwana Rajabu inatosha, inabidi uanze kuhubiri injili. Na Mungu hachagui watu wanaoonekana wanafanania kuwa wachungaji.
Kabisa.
Mungu anachagua yote anayemuona.
Kabisa.
So we never know who is next.
Kabisa.
Karibu. Say hi.
Habari za jioni jamani.
Aza huku unaanza na Bwana Yesu asifiwe. Na twende. Twende sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu.
Binafsi nimebarikiwa sana jioni ya leo. Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulipo hapa, tuna ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika, ni baraka kwa kweli. Mimi sio mzungumzaji sana, especially linapokuja swala la Mungu, kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mungu. Neno la Mungu ambalo linatolewa na my brother hapa Pastor Tony limekuwa likinigusa kila siku. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana, na nilijiambia binafsi kwamba mnihesabu kama familia, kila muda ambao nitapata wakati basi nitakuwa nakuja natembelea na mimi nijifunze kidogo. Ninaamini mengi, tuna mengi ya kujifunza, lakini pia kukumbushwa zaidi kuhusu Mungu. Unajua kuna wakati mahubiri yanaendelea hapa, kuna kitu akizungumza hapa pastor, very inspiring. Alisema kwamba tuna bahati sisi ambao tumemfahamu Mungu tukiwa bado vijana, na hata ukiacha vitu vyako vyote ukatenga muda wako kumkabidhi Mwenyezi Mungu, Mungu wakati huu bado upo kijana, basi kuna Mwenyezi Mungu ana consider zaidi. Nabarikiwa sana neno lako Pastor, Mungu akubariki sana kujalia uhai. Lakini pia kama nilivyosema, mimi sio mzungumzaji sana. Nawashukuru nyote mliojitokeza jioni ya leo, na Mungu ametubariki kufika hapa. Na mwisho nitaombea tu basi aturudishe majumbani kwetu salama, tuendelee na majukumu mengine. Asanteni sana.
If you have bursitis, if you have tendonitis, if you have any problems in your shoulders and your arm,